Hello, hello guys. It's a new day here. I'm yours friend and I'm today's host. I'm Emy Francis, as I told you before, lakini niko hizo episode zingine. And today we have a guest here, but mnamjua. Before I forgot, we are in at EALIGHT TV YouTube there. And for me, unaweza nipata kwa Facebook, TikTok, IG, I'm Emy Francis. We have a new guest here, but ni mtu mnamjua. Sijui atuambie kwanza jina yake and he's a little bit handsome, lakini sitasema, ajiseme mwenyewe.
Yeah guys, I'm not handsome. Hiyo mwachane na yeye kwanza. Hiyo ni jokes tu. Hello guys, my name is William Muhanji, aka William the Artist. By the way, mimi ni mchoraji na bado na mentor artist. Yeah. But in this session tuongelee mambo na kuchora. So we have another topic tunaongelea.
This one is very, very, very hot. You just sit back, relax, enjoy. Remember to subscribe, like, share, and you watch many times as you can. Okay? Welcome, guys. Today we are going to talk about, is it okay kama mwanaume kama ni ako sawa akitafuta house girl ama mama ndiye anafaa kutafuta house girl? Welcome. Let's hear from our visitor for today. William, Mr. William Muhanji. Okay. Is it okay? Okay, like in marriage, nani anafaa kutafuta house girl? Ni mama ama ni you as a man?
As a man nafaa kutafuta mfanyikazi wa nyumba ama?
Hey, mshaisikia hiyo?
Si ndio?
Hebu tuambie tena. Come again.
Kwa marriage mwanaume ndio anafaa atafute maid.
Okay, mwanaume ndiye anatafuta msichana wa kazi. Na mbona wewe ukafikiria kitu kama hiyo? Why?
Kwa sababu mi nitatafuta mtu nataka.
Hey, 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 pause, hey, pause, pause, pause.
Mtu nataka kuwa kwa nyumba.
Umesikia hapo kwanza? Wewe unataka mtu unataka. Mbona utafute msichana wa kazi na siwe unafuliwa manguo?
Si ni nguo zangu zinafuliwa ama?
Hey, tulia Hey, relax, relax wewe.
Nguo zenye zinafuliwa ni zangu.
Sasa wewe unatafutaje msichana wa kazi? And yet mimi ndo najua kazi ziko kwa hiyo nyumba. Mi ndo nafaa kutafuta msichana wa kazi. Mbona ikuwe ni wewe?
Nani anamlipa? Si ni mimi?
Doesn't matter.
Nani mwanaume wa nyumba? Si ni mimi ndo namlipa?
Doesn't matter.
Eh.
Kitu inanishangaza ni nini? Mbona wewe utafute msichana wa kazi?
Juu nataka mtu ako presentable, mtu nimetaka akuwe kwa hiyo nyumba, nikiingia bibi akinikasirisha at least kuna penye
Kama mi mtagongewa hapo, umesikia? Hapo mtagongewa. Sijui kama mnakubaliana na mimi. Hebu comment there kwanza. Hebu kwanza mniambie kwanza hapo. Eh?
ama labda wewe ukitafuta tafuta mzee wa kazi sasa.
Hapo sasa baby girl ameongea. Mi nitafute jamaa. Okay, and can you allow me like nitafute jamaa kwe no.
Utafuti jamaa, utafuti jamaa, unatafuta kama ni dem but mwenye 45 years and above, mama mzee.
So why are you okay nikikutafutia mama amekomaa?
Hey, niko sawa,
What about nikitafuta kasichana kadogo?
niko sawa sana.
Na mbona wako uko sawa sana lakini nyanya mzee niko sawa, lakini ikisemekana ni kasichana kadogo.
Wewe mwenyewe umeniletea msichana kadogo, sasa sio ni kama umeniletea mboga kwa nyumba ama
Hey, sweetheart, amesikia hiyo? Tunapeleka mboga kwa nyumba. Be careful. Ehe. What if mi niamue nilete jamaa niseme okay, this young man zikunao wanafanyanga kazi za nyumba and they are men. Okay, am I allowed to bring a man in my house akuwe houseboy?
ina depend. Alafu kitu inafaa ujue, most of the people wenye ana bring men to their home as maid, huu unapata ni single mothers, hakuna bwana kwa hiyo boma.
I'm saying what if niko na bwana nimeamua kuleta houseboy instead of house girl?
Siwezi kubali. Mbona sasa?
Ah, kwa nini tena na unataka kasichana?
Si mimi ndo nataka, najua mtu nataka afanye kazi ya kwa hiyo nyumba.
Haya, wewe ni kazi gani unajua ya kufanya kwa nyumba? Do you know how to wash clothes?
I don't know, but I'm the one.
Thank you. Do you know how to cook?
No, but I'm the one I'm going to pay this person. Sasa lazima nitafute the right person mwenye nataka.
Na kama alikuwa ex wako unamtafuta?
Yeah, anakuja tu tunagonga wote, hakuna shida.
Mmesikia sasa hiyo? Hiyo nao nyingine mwecheche. Hiyo nao ni kali. Hebu niambieni hapo kama mnaweza kubali kufanyiwa kitu kama hiyo. Just tell me down there, right? Comment, alafu nitajua hapo, nitaangalia hapo, sawa? Na nita reply, sitakosa ku reply. Ehe, another thing. Will you be okay nikikwambia okay, this guy is my friend and anauliza kazi ya nyumba, na nikimwangalia okay, like he's so handsome, he's cute, and niseme tu ni houseboy, utakuwa comfortable kuniacha naye kwa hiyo nyumba?
Sasa already ushasema, umeangalia he's so handsome, cute. Ah, hiyo siwezi kubali.
Na hata niongeze ingine, na ako na six pack.
Ah, mbona nikubali sasa?
Okay, na mbona mimi unataka nikubali nikuache nao karembo kwa nyumba?
Juu mi ndo nataka mi si mi ndo mwenye nyumba ni nani? Bwana we nyumba ni nani? Si ni mimi.
Ni wewe?
Eh, sasa si mi ndo najua mtu nataka kwa hiyo nyumba. Eh.
Ah, okay. Thank you very much. Na unaweza mtrustia msichana wa kazi nyumba, like unaweza mtrustia mtoto wako msichana wa kazi, ama kama ni boy, kama ni jamaa, unaweza mtrustia kumwachia mtoto?
No, tuseme tu sasa kuachia maid mtoto.
Like uende like for one week ama 2 days, 3 days, unaweza aminia msichana wa kazi mtoto wako?
Hapana. Siwezi.
Why?
Most of maids nowadays wanakuanga na ile mambo, unapata kuna maid kuna mtoto unaweza kuwa na mtoto wako, unapata ni msumbufu, anapenda mchezo mchezo, umemwacha na maid, anaanza kusumbua maid, maid anaanza kumtusi ile matusi ya kumfunza tabia mbaya, anambia we sijue umbwa sijue nini. Sasa unapata mtoto anagrow akiwa na ile tabia si mzuri.
Okay, asking about something else. Hiyo nyumba umesema huwezi muaminia mtoto wako, si ndio? Okay, title deed zako ziko wapi?
Kwa hiyo nyumba.
Pesa zako unaekanga wapi?
Kwa simu, kwa bank,
Kadi za bank ziko?
kwa nyumba.
Kama okay, like kama anakaa na hizo vitu zote kwa nyumba, mbona usimwaminie mtoto wako?
Ajui penye hizo ziko, haezi access cards na haezi access title deed.
What if akiamua kuburn hiyo nyumba chini?
Akiban si ni title deed tu, shamba
Zitaungua, si ndio? So you have to trust that person mwenye ako kwa nyumba yako. First of all, unafaa kufikiri hivyo. Reason, ye mwenyewe ndiye anawapikia jioni. So akiamua leo hamtalala, hamwezi lala. Akiamua atawa poison, mtakufa, si ndio?
Okay, kupika as me as a man, tuseme kama niko na maid, si ndio? Siwezi kubali maid ana
Waite house managers, not maid.
yeah, house manager. Kama niko na house manager, siwezi kubali anapika chakula mi nakula. Eh.
Hey, kababa. Hebu kwanza tuambie hapa, are you married?
I'm not married.
Do you have someone?
Yeah.
Eh? Mnapanganga aje mtakuwa na house girl ama?
Yeah, kama kawaida.
Naye ana allow we utafute.
Ah, akitafuta mi nitafuta, haina shida.
Ana allow utafute ama yeye ndiye atatafuta?
Hatujaongelea hiyo bado.
Wewe unaona aje, nani atatafuta kati yako na yeye?
Ita depend. Hapo itategemea sasa na yeye.
So unamaanisha unaweza tafuta, lakini ukitafuta utafute mboga.
Eh, natafuta mboga.
Eh, na mimi nikiamua nitafute ugali
Hauwezi tafuta sasa, sinamtoa.
yenye iko na six pack.
Siwezi kubali.
Ah.
Eh.
Okay. Good to hear that. Okay, another thing. Kama ni houseboy ako area, ako around, eh? Tuko na hata kama si afanyi kwa nyumba ndani, but tuko na shamba boy. We used to call them shamba boy. And then you're not around and I need someone to drive me. Nawe hauko. Is it okay ni drive ama itakuwa tena tafash?
Si kuna kudrive aje?
Like I want to go somewhere and I need a company. Na mtu ako around Ni huyo jamaa peke yake ako around. So is it okay anipeleke ama kwako iko aje?
Siwezi kubali. Ili sasa nitume mtu from outside akuja kupeleke. Kama si
So you trust someone from outside more than huyo mwenye ako ndani?
sasa heri nitume someone that I trust from outside.
Never trust a man.
No,
Never trust anyone. Ni kama useme aje, let me send this lion iende nichukulie pale rabbits.
ama mimi mwenyewe, ama tuseme mimi mwenyewe nikuje nikupeleke.
What if you are not around?
Hiyo safari hauendi.
Hey, okay, thank you.
Ah.
Haitaendwa, si ndio? Ah, okay, acha tukuje hapa. Another thing. Kwa nyumba kila kitu imerun out, hakuna anything. And this girl, tuko na house girl, anataka kuenda kutafuta shopping. Is it okay we umpeleke shopping? Ama lazima ningoje nikuje mi nimpeleke? Mbona we unaweza taka kumpeleka?
Hakuna shida.
Ehe, mmesikia hapo? Hakuna shida akipelekana, lakini ipo shida nikipelekwa.
So unani trust.
Si hata wewe unani trust.
Lakini siwezi kutrust na shamba boy.
Ah, si hata mimi mbona nikutrust na house girl?
Juu hakuna kitu naweza fanya naye mbaya.
Imagine hata si hakuna kitu tunaweza fanya mzuri. Kwanza anani protect.
Hakuna.
Mnajisikizia, mnasikia vile wanaume wanajipenda? Mnasikia vile wanajipenda? Mnajipenda lakini kuongea ukweli. Mbona okay, huyo jamaa akinipeleka si ni hivyo tu, hakuna kitu kubwa atafanya.
Ah. Kuna vitu mtaongea. Kuna vitu mtaongea alafu mtakuwa mnafanya siri siri kama sijui. Hiyo sasa ndio shida.
Hey, hey.
Ngoja kama nimetoka mnafanya mambo yenu.
Ah.
Ah.
Ah. Lakini nyinyi hakuna kitu mnaweza kuwa mkifanya no house girl.
Hakuna. Hata kama iko, wanaume tunaruhusiwa kucheat. Hiyo ni kitu iko.
Jesus Christ.
Wanaume tunaruhusiwa na kukuwa na bibi wengi, hiyo ni kawaida.
Umesikia? Okay. Unaweza taka bibi wangapi?
Hata more than five. Bora nimewapenda wote.
Can you handle them?
Vizuri sana.
Hebu tuhesabie plot uko nazo for now.
Sijataka kuoa sahi.
Oh, for now utaki.
Like sasa sijaoa bado.
Oh, hujaoa bado, so you are still single.
Yeah.
Umesikia bado ni single. Comment hapo kama unamtaka.
But not searching.
Ah.
Single but not searching.
Asiruke. Ni single na ni handsome na ako job eh? Hayuko jobless. Ah.
Asitafuti mtu like
Ah. Hautafuti lakini wakutafute.
ah,
Amesema watafuti, nyinyi mumtafute.
nitafuta nakula tu alafu tunaachana.
Sawa. Umesikia sasa? Kama mama, don't try. Don't try. Umesikia? Atakuruka. Haya. Swali tu lingine tu naweza taka kuuliza. Is it okay watu wa kwenyu wanakuja kuvisit kwetu wakati tumeoana? Is it okay wanakuja ku like ni kama camp? Wamekuja baba, mama ama mama na dadako wamekuja kucamp kwangu, ati wamekuja juu tulioana, sasa wanakuja kwa kijana yao. Is it okay?
For how long? Kukam for how long?
Hey, wengine wanameanga hata mwezi.
Siwezi kubali. That one is not okay for me.
Okay. Na wetu wakikuja?
Uone kuja.
Maybe sisters zangu waseme, hey, let me go and visit my brother-in-law. Are you okay with them?
Ina depend ni how long. Kama ni 3 days, one week iko sawa. One month hapo tunaanza kukosana sasa.
Mbona mkosane?
Unajua kitu ya kwanza they'll start waanza kutuchunguza chunguza venye tunaishi, wanakuambia Emy, huyu mzee wako afanye nini vizuri, sijui nini. Wanapata tunaanza kukosana kwa nyumba.
Oh, hiyo ndo inaweza kuwa reason. Okay, like for me reason moja inaweza fanya nikose kuwataka. Lakini ama nisiseme leo.
Sema,
Ah, ilikuwa niseme.
sema.
Sasa mbona niseme? Haikuwa niseme. Okay, kuna ile mamako amekuja, unataka mamako akuje, lakini wakati mamangu anataka akuje, hutaki akuje. Shida inakuwa nini?
Mimi sitaki mamako akuje.
Lakini mamako unataka akuje.
Labda kuna shida na mamako.
No, si shida na mamako.
No, mimi kama sitaki mamako akuje, labda kuna issue na mamako sasa.
Oh, okay.
Labda atakuja na tusome some sana. Labda mamako ni ule mtu wa usoro. Eh.
So mamako ni holy, Deputy Jesus.
Si labda yeye si wa usoro.
Ah.
Si wa usoro.
Hey, mnajua kutetea mama zenu. Hata si tuko na mama zetu. Hey, even me have mommy. Nampenda sana. Hi mommy, wherever you are, Juliana Wanjiru. Love you mommy.
Mhm.
Hebu tuambie kitu kingine yenye unaweza fikiria inaweza fanya mkosane as couples, yenye inatoka kwa familia yenye inaweza fanya mkosane.
Mhm. Inatoka kwa familia.
Nini inaweza fanya mkosane?
Kana mtu.
Kukaa na mtu wa familia.
Ni ngumu sana.
Thank you. Another thing, unaweza fanya biashara na mtu wa nyumbani?
Ah, siwezi. Mtakosana. Mtu wa familia huwezi fanya naye biashara.
Mtazoeana.
Zoeana. Atataka umfanyie favor. Kama ni kitu ya kumuuzia atataka umuuzie cheap. Eh, na huko kazi.
Oh, hiyo ndo reason. Na uko job, yeye understand, yeye anasema si ni wetu.
Si ndio?
Ah, huyu si ni ndugu yangu. Ah, si ni kandugu. Si ni brother in law. Eh, hata nikichukua ina shida. Ah, haya, another question. I think hii ndo ya mwisho. Niulize aje. Is it okay ukikopesha mzazi wako mdai?
Nikopesha mzazi. Mbona nikopeshe mzazi pesa?
Juu amekwambia okay, I'm in need of this kind of money, unaweza nikopesha. Ukimkopesha, are you supposed to uende umdai tena?
No, hiyo mkopeshi nampatia tu.
Hey, kaka, ongea tu kweli.
Ukweli, sasa si nampatia tu. Inategemea ni mzazi mgani, kama ni mother, nampatia tu.
Hapo ndo nilikuwa nataka sasa.
Hapo kwa story ya dada akisema nikopeshe kitu, tutadaiana, tutamuitisha.
So mzae anaweza daiwa. Mzae anaweza daiwa.
Mzee ni mwanaume, si yeye. Eh. Naweza mazee, unajua naelewa.
Madhe afai. No, sielewi, that's why I'm asking. Sielewi anything.
Mm. Mazee ndo
Is it okay? Is it okay kudai mzazi?
kudai mzazi inategemea ni mzazi mgani, nimekwambia hivyo. Mm.
So kama ni mwanaume utamdai, kama ni wa kike, kama ni mam utamdai.
Utamdai, lakini utamdai but sina pressure mingi sana ile ya sijui umeita polisi, namdai tu.
Utaanza kumwambia juu unataka deni yako.
Mwambie tu, dad, nataka ile pesa nilikupatia.
Utaanza aje? Like hiyo courage uko nayo.
Naambia ama niuze ng'ombe moja hapa kwa boma.
Sasa usinatishia mzazi jamini.
Hapana, si unamwambia mimi nataka ile deni yangu ama mimi nichukue ng'ombe moja ni.
Na mzazi, what if mzazi akikwambia umlipe kwenye alikulea?
Kulia hiyo ni kitu iko. Hiyo that is a must.
Is a must.
Si alinizaa.
Unajua
Alitaka kunizaa nitupe. Si
kuna watoto wengi huku nje wanahangaika, hakukutupa, alikulea tu, aliprefer akakupeleka shule ukastudy vizuri, and that's why uko hapo ukapata even that job, ndio unaanza ku earn.
hapana. Lakini
And then umemkopesha tena unamdai.
Lakini si alinizaa, wewe utazaa mtoto kama hutaki kutunza huyo mtoto.
Enyewe, lakini
Hauwezi zaa mtoto mwenye uko ready kumtunza. Lazima uko ready. Sasa hizo hivyo ndio iko. Eh.
thank you Mr. William, at least for today nimewasikiza vizuri venye mnajipenda, you love yourself, mnajipendanga tu, eh? Mnajipenda, like mnajipenda kabisa. Si ndio?
Hapana.
Mnajipenda. Ah, mnajipenda. Kama kila kitu, hey, as me. Nipeleke, nijichagulie mnataka wa job, nijichagulie sijui nini, mpeleke out, lakini wife hutaki apelekwe. Hutaki apelekwe. Thank God I'm not yours. Ningepelekwa. Anyway, guys, don't judge us. Lakini hebu eka hapo kwa comment hapo chini utuambie aje, is it okay mwanaume ndo achague msichana wa kazi ama mama ndo anafaa kuleta msichana wa kazi? Who is supposed to do that one? Hebu tuambieni hapo. And then is it okay ukikopesha mzazi pesa unafaa kumdai? Tuambieni pia hapo. Kababa, before we go, hebu ambia sweetheart wako kitu hapo. Anaweza kuwatch.
Sweetheart wangu ni wengi, sijui nitawaambia aje.
Waambie tu general, usiwataje. No, usiwataje, tunajua uko na wengi juu hakuna mwanaume na moja. Final one.
Nawapenda sana sweetheart wangu, nyinyi wote nawapenda sana.
Sawa.
Kama mimi ukiolewa na wewe umeisha, unasikia kuna wengi? Ehe.
Haizi isha, si atakuwa anapata kitu anataka. Atakuwa
Kuna energy ya kuwa handle what?
energy ni mingi, mi ni Mluya.
Hebu fanya hivi kwanza tuone kama uko na six pack.
Hiyo six pack haiwezi define.
Ama muscle.
No, muscle haiwezi define energy ya hiyo energy ya kitanda.
Oh.
Ulisikia wapi? Very
Okay, nimekuelewa. Thank you so much guys. Thank you for watching us. Tunashukuru sana, and next time don't forget, don't be late to watch this one. This is hot. And next one it will be more horror. More horror. Okay, yours Emily, Emy Francis or Emily Nyambura, and this one our guest here.
William Muhanji aka William the Artist.
Thank you so much.